Yes, huhali gani mtazamaji wa Kitenge TV? I hope na enjoy vizuri weekend yako. Mimi mwenyewe na enjoy weekend yangu nikiwa zangu Zenji, na kama unavyoona nipo kwenye Vespa, huu ndio usafiri wetu pande hizi. Tuko katika kisiwa cha Pemba na kikubwa ambacho kimetuleta huku ni ufunguzi wa mashindano ya Suluhu Cup, mashindano ambayo yanafanyika katika jimbo la Gando, yameandaliwa na mbunge Salim Musa Omari ambaye ameamua kuandaa mashindano haya kufanya mapinduzi makubwa ya michezo katika ili jimbo la Gando katika visiwa hivi vya Pemba. Na ninaposema ni mapinduzi makubwa ya michezo, namaanisha mapinduzi makubwa ya michezo kwa sababu hapa ni mashindano ya Suluhu Cup, kombe la Suluhu Cup ambalo ni kombe la mashindano ya mpira wa miguu ambalo litafunguliwa rasmi leo ili kuweza kusupport na kuunganisha watu wa Zanzibar, especially kisiwa cha Pemba. Na kama unavyoona ufunguzi ndio unaanza. Kitenge TV tumefika huku ili kuleta yale yote muhimu ambayo yatatokea katika michuano hii ya Suluhu Cup ili kuleta suluhu ya kuwaweka watu vizuri, watu waweze kutulia kwa amani. Tuko Zenji katika kisiwa cha Pemba. Mimi naitwa Edson Wilson, hii ni Kitenge TV, nyuma ya kamera yupo Zuberi Strutman. Tunakuletea kila jambo ambalo litatokea huku Pemba. Kitenge TV tunazungumza na Mheshimiwa Salim Musa Omari ambaye ni mbunge wa Gando ambaye ndio ameanzisha mashindano haya ya Suluhu Cup ambayo yamefunguliwa rasmi hapa leo Pemba. Umetoa zawadi kwa washiriki wote wa michuano hii ya Suluhu Cup, lakini pia kutangaza zawadi kubwa ya milioni 7 ambayo kwa hapa Pemba inaonekana ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Msukumo umetoka wapi mpaka kuweza kutoa vitu vyote na kujitoa kiasi hiki?
Kikubwa ni kwamba ninaporudi jimboni nikiangalia naona vijana wana hamasa ya kuweza kucheza mpira, lakini wanakuwa wanakata tamaa, hawajui nini cha kuweza kufanya, ile facilitation haipo. Na muda mwingine unaweza kuwa mtu akawa na kipaji lakini kwa sababu hakuna ile motivation inakuwa ndio kinakufa hivyo. Kwa hiyo nikasema kwa sababu watu wanataka na mimi jukumu langu ni kutekeleza yale ambayo wananchi wanataka, basi nianzishe mfumo wa ligi. Na ligi hii nimeita Suluhu Cup kwa sababu nataka wananchi wote kwanza wawe kitu kimoja, tufanye jambo moja lenye kufana ambalo linaweza likasababisha maendeleo kwetu sote. Kwa hiyo ndo nikaanza kufanya hivi, na tumeanza kwa mshindi wa mwanzo kupata shilingi milioni 7, lakini tegemea mwakani huenda tukapanda mpaka shilingi milioni 10. Mimi nawaomba tu wananchi wa jimbo la Gando na timu zote ziweze kufanya vizuri katika hili, ili na mimi kunitia hamasa na kuniambia kivitendo kwamba sisi tunataka mambo haya.